Jambo kanisa la Mungu. Maneno yote ambayo nilipasha kusema imekwisha kusemewa, lakini nilitaka kuinsister kitu kimoja ambayo inaweza kuwa kama leçon ambayo tunatoa kwa ndugu yetu ambaye anatuacha. Na hii kitu ninataka wenzangu wote ambao tunafanya nao revolution wakielewe, maana kinafanyika, kinasemeka mbele ya kanisa na mbele ya raia. Ndugu yetu, wakati nilimpokea ya mara kwanza kwa nyumba yangu Bunagana, alikuwa amerudi nyumbani, akaniambia, nikamwambia mzee, mbona miaka imekwenda, namna gani unaweza ukanifuata mimi kwa pori? Fredi aliisemea, alizungumzia, akaniambia, anasema mimi nilifanya kazi nyingi ndani ya nchi yangu na nje ya nchi, na hiyo kazi ilinisaidia kupata pesa, ikanisaidia kuishi maisha mazuri, lakini hiyo maisha mazuri haikusaidia raia wa Kongo kwa kitu. Sasa kwa hii souffle ambao ninabaki nayo, ninataka nitoe kwa nchi yangu. Ninataka nimalize maisha yangu kama hivyo alisema kwa Kifaransa vitu viwili. Nataka nimalize, je vais finir ma vie comme un combattant de la paix, comme un soldat de la liberté et comme un révolutionnaire. Akasema yeye ni mwaminifu, il est de la foi chrétienne et il prie à l'église catholique. Akaniambia ninakuwa mtu ambao ninakuwa rare katikati ya communauté yangu ambaye anakuwa Katoliki, na foi yangu ya Kikatoliki ilinifundisha kwamba ninapaswa pigania amani, ninapaswa pigania mapendo, ninapaswa pigania umoja katikati ya watu. Ndio vitu ambavyo aliniambia. Akaniambia, ninajua kwamba chama yenyu inapigania hivyo vitu vitatu, ndio maana ninakuja. Alafu namna moja ya kuweza kuhonorer mémoire ya ndugu yetu, ndugu zangu wa AFC, ndugu zangu wa M23, ndugu zangu wa Twirwaneho, ni kuweza kuhakikisha sisi kama viongozi, sisi kama wa révolutionnaire, kama amani ambayo mjamaa alipigania imerudishwa ndani ya nchi yetu, kama umoja ambao alipigania inarudia ndani ya nchi yetu, kama réconciliation ambayo alipigania inarudia ndani ya nchi yetu, kama maendeleo ambayo alipigania inarudi ndani ya nchi yetu. Kama hatufanye hiyo, tutakuwa tumemsaliti. Nilitaka kifo ya ndugu yetu itusaidie tufanye engagement mpya. Ninajua tunakuwa na udhaifu mwingi, na raia hapa inaweza ikaitémoigner leo, tunakuwa na udhaifu. Namna ambayo tunaongoza sio hiyo ambayo ilipashwa kuwa, lakini naomba leo kifo ya ndugu yetu ilamushe tena ndani yetu Hiyo esprit revolutionnaire. Mtu ambao anafanya mapinduzi ni kusema anageuza mambo. Hiyo piramidi ambayo inaanza juu mpaka chini anaipindua. Ni kusema mtu ambaye anakuwa juu anakuwa chini, na huyo ambaye anakuwa chini anakuwa juu. Ni kusema raia ndio inakuwa kiongozi. Wakati unafanya mapinduzi ni raia ndio unampatia madaraka na ndio kiongozi. Nataka leo hapa tukamate engagement sisi kama viongozi, kama kwa kuheshimisha ndugu yetu ambaye alituacha, twende kuheshimisha pia raia yetu, tuipiganie, tuiprotect, tuwaorganize waishi maisha mazuri, wafanye maendeleo, na kila mtu asikie anakuwa huru kuishi ndani ya nchi yake. Ubaguzi ambao ndugu yetu alipigana nayo tuiondoe. Mizizi ya diskuri ya heni ambayo inatuletea shida kila mara, tuhakikishe kama tunaiondoa. Tukamilishe umoja ya watu wetu, wa raia yetu. Tuhakikishe kwamba tunaweka msingi wa maendeleo ambao utatuma kesho kusiko wenzetu tena ambao wanaweza wakafariki juu ya nchi hii. Hiyo ndio ninawaomba, na ninawaomba mbele ya askofu, maana askofu alituomba hiyo, na ninawaomba mbele ya raia, ninawaiomba mbele ya ndugu ama jamaa ya ndugu yetu Juvenal. Ninataka kila mmoja wetu akamilishe hili neno. Tunashukuru.
Votre Excellence Bertrand Bisimwa, coordinateur adjoint de l'AFC et président du M23, chers collègues, Vos Excellences, le gouverneur, vice-gouverneur du Sud Kivu et du Nord Kivu, présents en ces lieux, Monsieur le chef d'état-major adjoint de l'AFC, Votre Éminence, Monseigneur Jérôme Gapangwa, ancien évêque du diocèse d'Uvira, chers membres de la famille Gishinge, cadre de l'AFC M23 et du MRDP Twirwaneho, Mesdames et Messieurs, en vos titres et qualités respectifs, c'est avec une profonde tristesse que je prends la parole en ce jour pour exprimer en mon nom propre et au nom de l'AFC mes sincères condoléances à la famille Gishinge pour la disparition il y a une semaine de notre frère ami, Son Excellence Gasinzira Gishinge Juvenal, vice-gouverneur du Sud Kivu. Pour certains, le vice-gouverneur Juvenal était un ami, un frère, et pour les familiers pour qui il était affectueusement appelé Juve. Pour d'autres, il était un collègue et un voisin. Chacun de nous a de bons souvenirs de lui selon ses relations. Moi, personnellement, je l'ai connu il y a plus de 20 ans et depuis lors, il a été un ami fidèle, un ami très proche et un conseiller de presque tous les jours. Pour l'AFC, le vice-gouverneur était un haut cadre, un membre actif depuis le début. Il a rendu service, il a pris des risques, il a mis sa vie en danger afin de combattre contre l'injustice, la discrimination. Il n'a ménagé aucun effort pour servir son pays à travers diverses fonctions Et positions avant sa nomination au poste de vice-gouverneur. Au MRDP Twirwaneho, il était également un haut cadre qui portait haut les idéaux du mouvement. Il a soutenu le mouvement avec ses propres ressources. Il n'ignorait pas les risques associés à son engagement, à ses convictions, mais il servait et il a servi avec courage et détermination. Il est parmi ces rares personnes qui sacrifient ses intérêts, qui dédient sa vie jusqu'au sacrifice suprême pour un intérêt collectif. Hier soir, je parlais à un général de l'AFC qui m'a dit, il a posé la question à Juvénal, il a dit, mais pourquoi tu rejoins la révolution à un âge avancé comme ça? Et Juvénal a répondu, il a dit, les peu de vie qui me restent, qui restent à moi, j'aimerais les donner à mon pays pour le besoin de la paix, la justice et l'égalité. Le vice-gouverneur Juvénal était fortement attaché aux valeurs de justice et d'égalité devant la loi. Il était profondément convaincu que toutes les composantes de la société congolaise méritent une protection égale de l'État et que les divers groupes ethniques doivent vivre harmonieusement dans la paix. Il était de ceux qui œuvrent pour que les fils et les filles du Sud-Kivu cohabitent pacifiquement. Ce sont ces valeurs qui ont caractérisé sa vie, c'est aussi la cause de son combat, c'est également le combat que porte l'AFC. Vos Excellences, Éminences, Mesdames et Messieurs, Juvénal est parti arme dans la main, il a combattu un bon combat, il a servi avec humilité et un sens de responsabilité. Il aimait et œuvrait inlassablement pour la paix, la justice et le vivre ensemble. La RDC vient de perdre un fils digne. L'AFC et le MRDP Twirwaneho viennent de perdre un cadre compétent, un grand économiste, un militant engagé. Le Sud-Kivu vient de perdre un leader. La famille a perdu un père, un grand-père, un frère, un cousin, un oncle. Ces souvenirs resteront gravés dans nos cœurs. Si on ne le verra plus physiquement, il vivra cependant en nous au travers son combat et ses œuvres. Que le Tout-Puissant réconforte la famille éprouvée. Vive la paix, vive la justice, vive l'égalité, valeurs pour lesquelles Juvénal combattait. Je vous remercie.
Pia tunajua sababu tulifika hapa ni kumsindikiza ndugu yetu Juvénal katika safari yake ya mwisho hapa duniani akielekeza kwa Mungu mwenyewe. Nimesema kama ametualika, kwani hangalifariki hatungalifika hapa sisi wote. Ni yeye tu sababu ya kutukusanya hapa. Kumbe anasema japo ni maiti. Alitualika muje mkaniage nami niwaage. Jamaa lake kwa karibu karibu, wakubwa na wadogo, wanaume na wanawake, sherti kama kuwe sikitiko na machozi inasikilika, kwa sababu hata Kristo mwenyewe aliyeshinda kifo alilia. Alimlilia Lazaro ndugu yake, rafiki yake, ila sio machozi ya kutokuwa na kitumaini, ni mageuzi, ni machozi ya baraka. Tunazoea kupana baraka na maji. Tunapomlilia mtu katika matumaini, tunampatia baraka na machozi yetu.
Ndio maana nawaalika wote wenye kuwa na sikitiko juu ya kifo cha Juvenal, mugeuze machozi yenu yawe baraka kwake na kwa jamaa lake. Kumbe tugeuze namna ya kuona kifo au safari hii ya mwisho hapa duniani. Yesu angali mzima hapa duniani, alikuwa na marafiki vile vile, si yule tu Lazaro, kwa wengi walikuwa nao, hatujui majina ya wote. Lakini kuna jamaa la Lazaro na dada zake wawili, Martha na Maria, walikuwa ningesema warafiki wa namna ya pekee. Kumbe pia na sisi ni halali kuwa na marafiki, sio tu wa ndugu wa damu, lakini marafiki wale wanaowaaminia na kuwapenda na kupenda na kujua kama naweza kuwapatia siri zako na watazichunga, hawatakutoa. Mkiwa na marafiki, mfurahi kuwa na marafiki. Kuna mara wanasema kama rafiki anampita ndugu yako, kwa sababu rafiki anakupatia kitumaini, anakupatia siri zako, anakupatia siri zako na wewe. Urafiki ningesema kama ni mkifransa alliance kati ya watu wawili. Ningalipenda na nitumaini kama ni vile mlifika juu ya rafiki wenu na Juvenal, alliance na yeye, muungano. Haiwezekani kuwa na alliance ya namna ile, muungano bila mapendo, haiwezekani. Itakuwa ni unafiki, tutafanya tutenda matendo ya unafiki, lakini tunajificha. Lakini kama kweli tuna alliance naye na tunapendana, hakuna shida. Juvenal ataishi katika nyoyo zetu, ataishi katika maisha yetu, hatasaulikana hata siku moja. Wakati Lazaro alifariki, kadiri neno la Mungu linatuambia, Yesu hakuwa pale Yerusalemu, hakuwa hata Yudea, alikuwa Galilea. Na alikuwa amekimbia kwa sababu alikuwa anamuwinda kusudi wamkamate wanamuue Yerusalemu. Yesu aliposikia habari kama rafiki yake anakufa, alikusudia kwenda Yerusalemu kujihatarisha kusudi amrudishie uzima. Alipowaambia mitume aseme, ndugu yetu Lazaro ni mgonjwa analala, inafaa niende nikamwamshe. Walijaribu kumwambia usiende kule, unajua kama wapo wanakuwinda, ukirudia pale utakamatika. Alikusudia kwenda. Ndiyo kusema mbele ya kufa kwake, mbele ya msalaba, alitoa maisha yake kwa Lazaro, aliyahatarisha juu ya urafiki wake na Lazaro na dada yake na dada zake wawili. Inatufundisha na sisi katika urafiki wetu tunao wamoja kwa wengine, kuna mara tunapasha kujihatarisha kusudi mwenzangu, rafiki yangu asitendiwe vibaya. Kuna mara ni kumwarifu, ni kumkinga, ikiwezekana hata kumfia. Yesu alitupatia somo kubwa sana juu ya urafiki. Yesu aliita kifo cha Lazaro usingizi, analala, ninaenda kumwamsha. Sawa vile kupiga kofi palitako, amka. Ndio kusema wale wote wanaokufa au Juvenal na wengine katika jamaa zenu nyinyi wote kwa daraja mbalimbali, hata wakubwa wa serikali, wote wanaokufa katika jamaa zenu na urafiki wenu wanalala. Siku moja Kristo atawaamsha. Tunaita ile kufufuka au kufufua. Haiwezi kusikilika kama hamwamini Kristo, hamsadiki. Haya maneno ni maneno ya neno la Mungu. Asiyemfuata Mungu hawezi kuyasikia.
Ni sawa vile kumsimanga aliyekufa. Lakini Wakristo wanaomwaminia Kristo na kumsadiki wanasikia maana yake. Natumaini kama wote ni vile. Juu ya urafiki wa Lazaro na dada zake na Yesu, Yesu alipofika, inasikilika kulikuwa watu wengi Yerusalemu na Betania ni saa moja kwa miguu, si mbali, ni kakilima kadogo na Yerusalemu mlima mwingine. Watu wengi walikuja kuomboleza, kusaidia Martha na Maria kumlilia kaka yao. Walikuja na machozi ya sikitiko na kukata kitumaini. Japo Wayahudi sehemu kubwa ilikuwa inasadiki kama kuna ufufuo wa wafu, lakini walikuwa hawajaona mambo ya namna hiyo. Wamoja waliona jinsi Yesu aliwafufua wafu, lakini hawakuwa wanasadiki bado. Walikuja kuomboleza na kulia. Yesu alipofika, tumesikia jinsi Martha alikimbia na ningalisema akamgombeza, ungalikuwa pale kaka yetu hangalikufa, kwa sababu wewe ulifufua wengi, uliponyesha wagonjwa, unajulikana, lakini ulituachilia, ulitutupilia. Kwa nini? Ningalisema katika Kifaransa, vous avez trahi l'amitié. Kwa kifupi, maneno ya Martha na Maria nyuma tafika vile vile, ni sawa kumwambia Kristo, tu nous as trahi. Yesu akawaambia atafufuka. Tunajua ndiyo tulifundishwa neno la Mungu, tunalijua siku ya mwisho atafufuka. Yesu anasema leo hii atafufuka. Hayo ni mapya kuona kama leo mtu aliyekufa aliyezikwa siku 4 aisha kuoza na nuka, ni wa kukimbiliwa. Yesu anaenda kwake, anasema fungua kaburi, na anamuita Lazaro, toka nje. Anatoka nje, lakini akiwa na alama za kifo, akifungwa na sanda. Sio bado ufufuo wa mwisho ule wa Yesu, hapana. Tunajua kama Yesu alipofufuka aliacha sanda ndani ya kaburi, lakini Lazaro alitoka nje akifungwa, sio vile angali mfu. Kutuambia kama Yesu alipomfufua Lazaro alimrudisha katika uzima wa hapa duniani, sio bado ufufuo wa mwisho. Tunajua kama walimuinda Lazaro kusudi naye wamuue, kwa sababu hivyo anakuwa mzima, wanashindwa wale waliokuwa kumtafuta kumuua Yesu. Ndio Mayahudi, sio Wayahudi wote. Inafaa tuwe na haki kwa Wayahudi. Ni wachache tu wale wenye kuongoza hekalu ndio waliotafuta kumuua Yesu, sio Wayahudi wote, kwa sababu Wayahudi wengi walimsaidia Yesu Kristo. Mitume wa kwanza wote walikuwa Wayahudi. Kumi nafaa tuwe na angalisho tunapowahukumu Wayahudi juu ya kifo cha Yesu Kristo. Ni ukosefu wa haki na ukweli. Wengi walimtetea, wengi sana. Hata katika wale walikuwa ndani ya sheria ya Wayahudi, hukumu lao kulikuwa waliokuwa msaidia Nikodemo. Yosefu Arimatia alimpatia, alimkabidhi kaburi yake, alimpokea Yesu maiti, alienda kumzika na kusema na heshima. Hanga alifanya vile kama hakuwa rafiki wa Yesu. Ni wengi sana kati yao walikuwa wanamfuata Yesu kwa mbali, kwa kimya. Yesu alimrudisha Lazaro. Aliishi hatujue tena miaka mingapi, hatujui wakati gani alikufa na namna gani alikufa. Injili hatuambie, ila inatuambia kama alimrudishia uzima hapa duniani, si bado uzima wa milele utafika nyuma. Anangoja sawa na sisi, sawa na Juvenal.
Watafufuka siku moja Kristo atakaporudia kuwachukua wazima na wafu, kuwapeleka kwa nyumba ya babaye. Ni hapo Paulo aliyemuwinda Kristo katika Wakristo, Paulo aliyewauisha Wakristo pale Yerusalemu. Sawa, alikuwa Mfarisayo, alifundishwa na jua neno la Mungu ni Agano la Kale. Alipenda kulitimiza, kuheshimisha jina la Mungu. Hakuwa anaamini kama Kristo ni Mungu, ni mtoto wa Mungu, sawa na Mungu, sawa na yeye Baba. Alimuwinda Yesu Kristo, alimtesa. Katika safari ya kwenda kuwakamata Wakristo Damasko, ni hapo Yesu alimnasa kwa sauti, Saul, Saul, kwa nini unanisumbua? Uko nani Bwana? Hamuoni, anaona tu jua, anageuka kipofu. Yeye anayesema kama naona ukweli, lakini haone ukweli, anakuwa kipofu. Yesu anamjibu, niko Yesu yule unayemuwinda katika ndugu zake wa Kristo. Ni kusema kama yeyote aliyobatiza kwa jina la Yesu Kristo ni ndugu ya Yesu Kristo, ni mwili wa Yesu Kristo. Juvenal ni ndugu ya Yesu Kristo, ni mwili wa Yesu Kristo. Tunajua hadithi ya Paulo jinsi alienda Anania akambatiza, akeuka Mkristo, akaanza safari ya anageuka. Alivyosema mbele anakanusha, anasema vingine vipya. Na maandiko matakatifu ya Agano la Kale yalikuwa hajaandikwa bado. Yule Paulo alipogeuka, aliposikia Kristo na kuona kama anamhurumia sababu alimtesa Kristo. Sasa Kristo anamgeuza sawa mtumishi wake na rafiki yake katika utume. Paulo alikufa na sikitiko kubwa sana moyoni kwa sababu alimtesa Mungu wake. Tunajua kama alikatwa kichwa Roma, alifia Kristo na yeye alikatwa kichwa. Petro alitundikwa msalabani. Kuna tofauti. Sababu Paulo alikuwa Mroma, nationalité romaine, nationalité israélienne. Donc alikuwa na mbili. Kwa jina hilo hangeweza kutundikwa msalabani, walimkata kichwa. Petro alikuwa mgeni, c'est un étranger juif tout court, walimtundika msalabani. Hapo kuna tofauti. Paulo alifanya fikara mema aliyotendewa na Kristo yule aliyemtesa katika Wakristo. Ndiyo maana ni moja kati ya wakubwa wa dini waliotawanya neno la Mungu duniani popote mpaka kumfia Yesu Kristo. Ni shukrani alisema kwa Mungu kwa jinsi Mungu alimhurumia na kumtendea vile, alimrudisha, alimfufua na yeye vile vile. Alikuwa amekufa katika moyo wake na kichwa chake. Sipende kuwachosha, kungali mambo ya kusema na kutenda, inafaa niwaachie wengine nafasi vile vile. Ningelipenda kumaliza nikiwaambia nyinyi wote asante kwa kufika kwa wingi hapa kanisani humu katika hekalu la Maria Malkia wa Amani. Hapa kuna Wakatoliki na Waprotestanti wengi. Najua kama wengi wa jamaa la Juvenal, jamaa la kiseme sisi la kiini, lakini jamaa kwa wingi kabila lake wengi ni Waprotestanti, wako hapa wamoja. Tumsindikize hata kama tunalia na machozi ya baraka. Watoto wake wenye kuwa Amerika hawakuweza kufika, mkubwa yake mwenye kuwa Minembwe hakuweza kufika, na tunajua sababu, ukosefu wa amani katika jimbo letu. Tuombe Mungu arudishe amani katika nchi hii, kusudi watu watembeleane jinsi wanavyotaka na kupenda, undugu na urafiki urudie, kwa sababu chuki mwisho naua yule anayechukia.
Chuki sio dawa ya uzima. Chuki ndiyo kaburi kubwa sana kwa watu. Chuki, la haine, c'est la grande tombe de ceux qui détestent les autres. Nao tuwaombee wasianguke ndani ya ile shimo. C'est la géhenne, ni moto wa milele chuki. Kumbe nawaombea wote, Mungu awasaidie, msikilize na msiwe na chuki ndani ya moyo. Kwa ajili nani msiwe na chuki. Mnaweza kutosikilizana katika mipango, kazi na vinginevyo, lakini msiwe na chuki. Mnaweza hata kugombana, pengine kupigana makofi, lakini msichukiane. Chuki ni kaburi la mtu, sio uzima. Wakuu wa serikali nilisema na niwashukuru sana kwa jinsi mlifika hapa kumuonyesha heshima kwa ndugu yenu katika kazi ya kuongoza jimbo la Kivu ya Kusini, na wale walikuwa watuma wajumbe wao wakafika. Bwana Bisimwa yuko pale, hatujuani, sijakuona, lakini nataka kuona kwa television. Nawashukuru sana. Nadhani kufika kwenu hapa mlionyesha kama Juvenal si wa jamaa lake tu, jamaa la damu Mnyamulenge, sivyo? Ni ndugu yetu katika kazi hii na alifia kazi hii. Ninawashukuru. Ni alama, ni fundisho, ni injili mpya tunayosoma katika kufika kwenu hapa. Sio tu la civilité, inapita civilité. Protokole ni juu ya protokole. Natumaini kama anawaachia pia ujumbe ndani ya mioyo zenu jinsi ya kuwatumikia wengine na kujitoa. Ninajua kama mko na hatari kubwa sana katika maisha yenu. Tunawafuata.
Certainement pas perdu son combat. Juvenal Gishinge, vice-gouverneur du Sud-Kivu, était un homme qui portait son peuple dans le cœur et la République sur les épaules. Il savait prendre des risques. Il regarde droit dans les yeux. Car pour lui, servir n'était pas une fonction, c'était une mission, une vocation, une promesse silencieuse faite à ceux qui n'ont pas de voix. Comme il est écrit dans Jean 15, verset 13, il n'y a pas de plus grand amour que donner sa vie pour ses amis et son peuple. Il n'a jamais fui. Il a avancé, animé par la royauté, inspiré par la justice, soutenu par la foi en son peuple. Il a affronté le vent contraire avec la force tranquille de ceux qui savent qu'il défend quelque chose de plus grand qu'eux-mêmes. Il est tombé, oui, mais pas vaincu. Car comme le dit l'Écriture, ne craigne pas celui qui tue le corps, mais craigne plutôt celui qui tue l'âme. Juvenal n'est pas mort. Il vit dans notre engagement renouvelé. Il vit dans chaque acte de courage que nous poserons à sa suite. À sa famille biologique, nous exprimons notre compassion la plus profonde. Nous prions que Dieu de toute consolation vous soutienne et vous fortifie dans cette douleur. À sa famille politique, je dis ceci: nous ne prenons pas un défaitiste.
Nous saluons un combattant. Sa mort ne marque pas la fin de son œuvre, mais le début de notre devoir continue là où il s'est arrêté. Au nom du gouvernement provincial du Nord-Kivu et son Excellence Monsieur le Gouverneur, je prends l'engagement devant vous, vous tous. Nous ne laisserons pas son rêve mourir. Nous marcherons dans ses traces avec la même foi, le même courage et la même fidélité envers notre peuple. Mourir pour son peuple, ce n'est pas tomber, c'est se lever dans l'histoire. Les vrais patriotes ne meurent jamais, ils deviennent l'âme d'une nation en marche. Juvénal, camarade, frère, héros, tu as quitté ce monde, mais tu n'as pas quitté notre mémoire. Ton nom sera porté dans les veines du Sud-Kivu, ton combat dans le cœur de chaque homme libre et ta lumière dans l'histoire de notre République. Repose en paix, valeureux soldat de la paix, ton combat continue à nous tous. Merci.